Msisahau kuangalia TTV.
Mimi kinachonivutia kwa Baba Levo ni pua yake. Naipenda pua yake kubwa ile ni kilamba kamasi. We.
Naishi peke yangu hapa mjini kama yatima. Mimi nataka niishi na mdogo wangu.
Mama Dangote wewe.
Nataka mdogo wangu wa kiume. Na mimi nipate kulinga, hata kama nikikosea nipate kupigwa kama alivyopigwa bwana huyo kutoa udenda.
Aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita, Vicky Kamata, alifanyiwa mahojiano na kipindi cha Midani za Siasa kinachorushwa Star TV, na katika mahojiano hayo alifunguka kuhusu mambo kadhaa yenye utata. Lakini kabla ya kusikiza mahojiano hayo, ngoja nikusomee post yake ya Instagram ambayo ilizua mjadala kidogo, kisha akaifuta baadaye, na kusomea tu baadhi ya vitu. Ni posti ndefu sana, kisha ndio tusikilize mahojiano yenyewe. Anasema miaka 5 iliyoishia 2020 niliishi maisha magumu bungeni. Ilikuwa siku nikichangia au nikishauri jambo lolote au kusema chochote kwa nia njema, utasikia wale wa kijani wenzangu wakisema ana hasira mume wake kutumbuliwa. Anaendelea kusema kama haitoshi, mwenye nguvu akatoa maelekezo, mimi na kaka yangu Dr. Kafumu tufukuzwe chama. Inaeleweka wazi, mkifukuzwa chama mnapoteza sifa ya kuwa wabunge. Maelekezo hayo yakatua kwa katibu mkuu Dr. Kinana, ambaye Kinana yakamtesa sana kwa sababu anamfahamu vizuri Dr. Kafumu na anafahamu vizuri Vicky Kamata. Akashindwa kutufukuza, akajenga hoja za kututetea. Kisha mwishoni anasema, ninachotaka kusema ni nini sasa? Dunia hii kila kitu kinapita, tujitahidi kutenda wema. Nimeona watu wamehukumiwa miaka 30 jela. Ninakumbuka sana mume wangu Likwe daima aliniambia, Vicky huyu jamaa atawaponza wengi. Natamani Likwe angekuwepo leo ili kuthibitisha utabiri wake.
Ni kitu gani kigumu ama ni jambo gani, wakati gani ambao ulikumbana na jambo gumu ambalo ukitafakari kabisa unaona kabisa hilo kidogo likutoe kwenye reli,
Nadhani unazungumza kwa maana nilivyokuwa tayari bungeni au wakati natamani kuwa kwenye siasa nikiwa bungeni.
tayari uko kwenye siasa?
Okay, labda kile kipindi ambacho awamu ya tano iliingia, let me be specific. Awamu ya tano ilivyoingia, mimi nilikuwa tayari ndo nimeolewa na ndoa changa tu. Lakini ikatokea bahati mbaya, siwezi kuiita bahati mbaya kwa sababu ni maeneo ya kazi. Hata wewe hapo umeajiriwa, si mwenyewe mwenye ofisi yake akisema kwamba pumzika, nataka huyu ndo akae hapa, utalalamika?
Ndio. Mjomba, huwezi utapisha.
Huwezi kulalamika, utashukuru, utaendelea na maisha yako mengine, utapisha. Yes. Sasa hicho kilitokea kwa mume wangu. Kilivyotokea kwa mume wangu, mume wangu alikipokea very positively. Binafsi nilikipokea kawaida kabisa na maisha yakawa mazuri kabisa. Lakini sasa wenzangu pale bungeni wakaanza kama kunitenga hivi, nikaanza kuonekana kama ni mtu ambaye chochote ninachoshauri kama vile nashauri tu kwa sababu nina hasira, kitu ambacho sikuwa nacho wala sikiwazii. Binafsi ndani ya moyo wangu ni mweupe, kwa sababu muhusika mwenyewe hajalalamika, hajachukia na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo kama nimekujibu, nadhani nimekujibu hivyo kwamba kipindi kilikuwa hicho tu ambacho naona kama kilikuwa kigumu, kwa sababu walihusisha kazi yangu ya ubunge na kazi ya mume wangu na nafasi ya mume wangu. Kwa hiyo ilikuwa kidogo changamoto tena kwa wenzangu, wana CCM wenzangu, kuna mpaka wengine walikuwa wanachangia kabisa fulani, yani anakupiga kijembe cha wazi kabisa kwamba una hasira, mume wako ametumbuliwa, sijui nini, na ukijaribu kuchangia basi utasikia hata kama unashauri kitu kizuri tu, yani cha kawaida kabisa, kwa nia njema unataka kusaidia, yani na mimi naamini kwamba mbunge kazi yake, mbunge kazi yake ni nini? Kuishauri serikali. Sasa unapojaribu kushauri, unatimiza wajibu wako, unaambiwa kwamba una hasira. Kwa hiyo hicho ndio kipindi kigumu peke yake, otherwise maisha yalikuwa ni mazuri tu. Yeah.
Mheshimiwa Kamata, hivi karibuni tulishuhudia andiko lako katika mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Vicky Kamata, andiko ambalo liliibua hisia za Watanzania, za wanasiasa mbalimbali, na nikaiona kila mmoja akiposti kwa kile walichodai ya kwamba umetoa povu, umetoa la moyoni. Swali langu la msingi, nini hasa ilikuwa ni dhamira ya andiko lako?
Kwanza ningeshangaa usingeniuliza hilo swali. Dhamira ya andiko langu ilikuwa ni kuwakumbusha Watanzania wenzangu au mtu yeyote ambaye angepita kwenye peji yangu Kwamba hapa duniani sio mahali petu pa kudumu. Tujitahidi kuishi vizuri ili tukapoondoka tuache historia nzuri, kwa sababu hakuna atakayebaki hapa. Hapa tumepewa muda mchache tu, lakini katika huu muda mchache basi tuyafanye yale ambayo Mzee Mwinyi amekuwa akituambia, akitukumbusha kwamba maisha ni hadithi tu. Tujitahidi kuwa hadithi nzuri kwa watakaosimuliwa. Sielewi ni kitu gani ambacho kimeibua hisia nyingi kiasi kile, kwa sababu lengo langu nilikuwa nakumbusha.
Ulionyesha Mheshimiwa Vicky Kamata ukionyesha kwamba serikali ya awamu ya 4 2015 bila shaka ukamshukuru sana mzee Kinana, mzee Kinana, mzee Kinana, mzee Kinana. Watu wakauliza nini, kuna nini katikati Mheshimiwa Vicky?
Mimi labda niseme kwa kifupi sana kwamba pengine watu wametafsiri. Unajua huwezi kumzuia mtu kutafsiri anachotaka, lakini mwisho wa siku kile mimi niliyeandika najua nililenga nini na kwa faida gani.
Wewe ndo unajua nini. Sasa baadaye kilichowavuruga Watanzania wengi sasa, baadaye tuliona lile andiko umelifuta kwenye ukurasa wako, watu tukasema ya kwamba yumkini umetishiwa, kama nilivyosoma comment za watu.
Kwa hiyo
Mheshimiwa Vicky Kamata, kwa nini uliandika na baadaye ukaifuta?
Kwanza naomba niseme na niweke wazi, hakuna mtu aliyenitishia hata mmoja, isipokuwa unapofanya jambo kila mtu ana mapokeo yake, na kwa kuwa nia yangu haikuwa ni kumuumiza mtu yeyote, niligundua kuna baadhi ya watu wameumizwa na andiko langu, akiwemo mtoto wangu niliyemzaa.
Mheshimiwa Vicky, mtoto anaingiaje kwenye hili andiko Mheshimiwa Vicky Kamata?
Wameumizwa na lile andiko. Anasoma, nimesema watu, wai umeenda kwa mtoto tu, nimesema watu akiwemo mtoto wangu.
Maanake umeingiza hile.
Yes, yani watu wengine akiwemo mtoto wangu walionyeshwa kuumizwa na andiko lile. Sasa daima unapofanya jambo kwa nia njema, lakini pia lazima uangalie na wengine. Kama kuna mtu ameumia, hivi nina furaha gani kuacha mtu aendelee kuumia wakati ninaweza nikafanya kitu tofauti? Kwa hiyo mimi nilitoa lile andiko kwa sababu tu niligundua kuna baadhi ya watu wameumia. Kila mtu ana mapokeo yake katika jambo lolote. Kwa hiyo mimi nilitoa, na kutoa kule, naomba ieleweke wazi, haina maana kwamba nimetishiwa au nilitoa kwa sababu ni uongo. Hayo ni maisha ambayo nimeyapitia kweli, na kwa kuwa nimeyapitia ni yangu, na nimeamua kutumia peji yangu, nime express mimi kwa makusudi yangu, lakini lengo langu lilikuwa ni zuri sana, kwamba nawakumbusha wenzangu kwamba duniani tunapita, tujitahidi kutenda wema.
Kama lengo lilikuwa ni nzuri na unasema ya kwamba maana yako ilikuwa ni nzuri, kwa nini ulifute jambo ambalo ni nzuri? Kwa nini liumize watu Mheshimiwa Vicky? Na
Mapokeo, nimezungumza na narudia tena. Why should I, kwa nini nimuumize mtu kama ninaweza kurekebisha alafu nikabaki kuumia mimi?
Lakini ulifuta kwenye peji yako, lakini bado yako kwenye peji ya watu wengine.
Yes, sizuii, lakini kwangu haipo.
Sasa hapo umesaidia nini?
Yes, kwangu haipo.
Maanake kama watu ambao unataka wasisome watasoma kwenye peji zingine.
Sasa hayo ni matokeo, watakuwa wameshughulika wao, lakini kwangu mimi nimeondoa. Sasa huko kwingine mimi sina control hapo, hata wakiendelea warudishe kwao, warudishe, warudishe, lakini mimi nimetoa. Lakini kutoa kwangu, naomba ieleweke wazi, nimetoa kwa sababu kuna baadhi ya marafiki zangu ambao waliumizwa na hilo jambo. Na waliumizwa kwa nini? Huyo ambaye labda mimi naweza nikawa nimemzungumzia aliniumiza mimi, lakini kumbuka katika kuniumiza mimi kuna aliyowafurahisha. Sasa
Mheshimiwa Vicky Kamata, hapo ndipo nilipokuwa nataka, hapo ndipo nilipokuwa nakuja. Ni nani huyu Mheshimiwa Vicky Kamata aliyekuumiza? Kwa sababu haukumsema Pacific. Ni nani aliyekuumiza? Labda pengine kupitia kipindi hiki Mheshimiwa Vicky Kamata, who is this person?
sina sababu ya kutaja, lakini yupo huyo mtu,
Sasa labda pengine haijamfikia kwa sababu haukumtaja. Sasa pengine
na pengine ni vizuri isimfikie. Inatosha. Kilicho cha msingi hapa ni ile message. Unajua tatizo watu wameenda kujikita kwenye kakipengele kadogo sana, lakini kwa nini hawaangalii ile point ya msingi ya kwamba hebu tujitahidi tuwe watu wema. Wewe unapopata nafasi fulani, hebu itumie hiyo nafasi kuwafanya watu wengine wafurahi.
kujitahidi kwa watu wema, hiyo ulikuja kuweka mwishoni sana.
Si ndio maana yangu sasa, kwa nini usiangalie hapa mwishoni? Na kwa nini uangalie, kwa nini umechagua katikati kuchagua mwisho?
Kwa hiyo una uhuru. Si ndio unaelewa? Una uhuru wa kuchagua mwisho. Kuna waliochagua mwisho na mpaka sasa hivi wananilaumu kwa nini nimefuta. Ndio uelewe sasa. Wewe unaniuliza kuna watu wanalalamika kwa nini kitu kizuri kama hicho umekifuta. Unaona? Lakini kuna wengine wanasema kwa nini tumeumia. Kuna wengine, kwa hiyo kila mtu na mapokeo yake katika jambo, lakini cha msingi pale mwisho nimesema nini? Nimesema tuishi vizuri. Tusameheane kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Tusiumizane kwa sababu yoyote ile. Mimi nikuumize wewe kwa bahati mbaya kwa sababu mimi nina mapungufu ya kibinadamu, lakini nisikuumize kwa sababu ninayo nafasi ya kukuumiza. Nimepewa nguvu. Si nimepewa nguvu? Sasa hizi nguvu Mungu ananipima pia katika hizi nguvu alizonipa. Je, ninazitumia kwa hekima, busara na maarifa, au hizi nguvu nazitumia kuwaumiza watu wa Mungu? Na kama nazitumia kuwaumiza watu wa Mungu, je, mwisho wangu utakuwa ni mzuri? Hapana. Kwa hiyo sielewi mtu anawezaje akaamua kupokea kitu ambacho kiko yani kasoro, lakini akaacha ile maana halisi ambayo ndio ya msingi.
Na katika mtu ukiwa na madaraka kutumia nafasi yake kuwaumiza watu wengine, mtu ukiwa na nafasi unatumia nafasi yako kuwaumiza watu wengine, kwa nini hiyo inatokea, Mheshimiwa Vicky?
Nimekujibu ni hulka ya mtu, ni jinsi mtu alivyo. Mwingine anapambana apate madaraka fulani ili amkomeshe fulani. Sasa kama alikuwa ameshadhamiria hivyo, lazima atafanya hivyo. Lakini kuna mwingine anapambana.
Athari yake katika taifa ni nini, Mheshimiwa Vicky Kamata?
Yeah.
Athari yake katika taifa ni nini?
Athari yake ni kutengeneza taifa la watu wanafiki, waongo, wavivu, wasiojiamini. Hiyo ndo athari ya kuwa na kiongozi ambaye ana tabia za aina hiyo. Anatengeneza watu waongo, wanafiki, waoga na wasiojiamini. Yes. Na madhara yake pia ni makubwa sana. Kwa sababu hakuna kitakachoendelea. Ni nchi itasimama. Juzi nimemwona Askofu Arusha akimwambia mama, akimuomba mama, mama tibu majeraha. Kwa nini amesema hivyo? Ina maana kuna waliojeruhiwa. Sitaki kuingilia sana upande huo. Unaelewa? Lakini mimi nataka kuongezea hapo hapo kwa askofu. Mimi nasema sio mama atibu watu majeraha, ila ninawaomba viongozi wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, wagange mioyo ya watu wamejeruhiwa, kwa sababu ile posti yangu imenipa vitu vya ajabu.
Maaskofu.
Nimepigiwa simu nyingi sana na watu, kila mtu anaelezea maumivu aliyopitia katika kipindi fulani. Nimepigiwa simu nyingi sana. Nikueleza ule ukweli. Nyingi, nyingi, nyingi. Kwa hiyo nikawa nauliza, okay, kwa nini hukuwahi kuongea? Kwa hiyo ina maana mimi nimeongea kama nimekukumbusha. Akasema Vicky, tunaongea lakini hatuna platform pengine kama za kwenu, lakini tuna maumivu wengi, familia nyingi. Kwa hiyo ninataka tu kusema kwamba sio Mama Samia. Mama Samia hawezi kutibu majeraha, lakini viongozi wa dini wanaweza kutibu majeraha ya watu walioumizwa. Yes.
Vicky, haya maneno ni makubwa na ni mazito sana. Kuna wengi walioumizwa. Ushauri wako ni nini, Mheshimiwa Vicky Kamata?
Ushauri kwa mtu yeyote ambaye anahisi ameumizwa, amshukuru Mungu, asamehe, asonge mbele. As long as jambo lolote ambalo halijakuua limekuimarisha, simama na huo uimara. Jambo lolote ambalo halijakuua limekuimarisha, sasa piga hatua mbele, endelea. Yaani hata usijali huku pembeni wanasema nini. Usijali. Yes.
Mheshimiwa Vicky Kamata, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa kuweza kuzungumza nasi, muda wetu nao.